Na tunaendelea na mahojiano yetu kuhusiana na kaunti ya Makueni kwenye Mwenge wa Kaunti, tukiwa na wawakilishi wadi hapa studioni kutoka bunge la kaunti ya Makueni pamoja na gavana Mutula Kilonzo Junior ambaye atakuwa anazidi kutueleza tu mipango yake ya kaunti hiyo. Lakini kwa sasa ningependa tuweze kuwasikiza wananchi kutoka kaunti hiyo ya Makueni. Mwanahabari wetu wa eneo hilo Michael Mutinda yuko huko. Hujambo Mutinda, labda unaweza kutueleza kwanza kabisa uko katika eneo gani la Makueni, manake maeneo bunge ni 6 na wadi ni 30.
Sijambo Mashirima Kapombe, kama ulivyosema ni kweli tuko na maeneo 6 hapa ya bunge. Niko eneo bunge la Mbooni katika wadi ya Mbooni hapa, na nataka nizungumze na baadhi ya wenyeji hapa watuelezee katika kipindi cha miezi 5 ya kwanza ya gavana Mutula Kilonzo Junior, labda wanaona utendakazi wake vipi, labda unawapendeza ama kuna masuala ambayo labda wanaona hayajatimizwa. Labda tuanze karibia hapa mama, uanze na jina lako, utuelezee unaitwa nani, nitakushikia, alafu utuelezee utendakazi wa gavana Mutula uko vipi kwa sasa.
Kwa majina mimi naitwa Susan Mwelu Chalo. Hapa kwetu ni Kikima. Kwa kazi ambayo gavana wetu anaendelea na kufanya ni nzuri, na tunampenda gavana wetu kwa sababu wakati tulikuwa tunamchagua tulikuwa tunampenda, na kazi hapa Kikima inaendelea, lakini kuna shida ya pesa na maji. Hatuna maji hapa Kikima. Gata zile tunateka maji pale zimeharibika zote, hakuna maji, zimeingia kwa matangi iko lakini hakuna maji. Shida ile ingine ni ya pesa, hakuna pesa hapa kwetu Kikima. Wafanyikazi wanafanya kazi lakini hakuna pesa. Wale wanabakia hapa kwa soko wako na shida, watoto wameenda shuleni lakini pesa hakuna. Wale wengine tunafanya kwa health workers hakuna pesa. Tumeahidiwa tutapewa pesa lakini hakuna kitu mpaka wale tumepata. Shida iko
Health workers kivipi? Ni wafanyikazi wa kaunti ama labda ni wale wa kujitolea?
ni wa county wale wanaosha huku health workers hawapati pesa, na wale wengine ni wale wanaingia nyumba kwa nyumba wanasaidia madaktari pale hospitali, hakuna pesa kufika wale wamepata. Shida iko ya pesa, na gavana tunampenda sana, atutolee pesa atupatie, ili tuwe tunasaidia watoto wako shule, wengine wako nyumbani hawakwenda shuleni sababu ya shida ya pesa.
Na mtusikie mwingine huyo ni anafanya kazi ya kujitolea katika huduma ya afya. Kuja labda nawe mama tuelezee.
Kwa majina ninaitwa Martha Wambua kutoka hapa Mbooni. Mimi ninaona ile kazi ya gavana wetu Mutula Kilonzo Junior. Mutula Kilonzo Junior amefanya kazi kwa miezi 5, lakini tunaona anaenda hapa kwa hospitali yetu. Hospitali yetu tunaona anaendelea vizuri. Saa ile anaingia kwa hiyo kazi, anatuletea dawa nyingi, tunaona uko na dawa. Ile kati ya gavana Kivutha inaendelea vizuri. Sasa hii tunaendelea na kuona hiyo dawa, na kwa saa hii tuko na ile watu wa community health workers. Hiyo community health workers tunaenda na kufanya kazi nyingi huko kwa shamba, lakini sitapata pesa. Tuko na miezi 7, tunaambiwa hiyo pesa imetoka kutoka national, na hiyo national pesa imewekwa wapi? Sasa tunaomba national government mapatie county pesa ile watu wao tupate kazi na tuletewe maji, tuletewe ndawa hapa hospitali hii ya kaunti ya Makueni, hapa Mbooni hospitali.
Acha tumalizie na mmoja hapa, labda utuelezee ni changamoto zipi ambazo labda wewe ungependa labda gavana Mutula Kilonzo katika serikali yake hii aweze kutatua. Anza na jina.
Majina naitwa Daniel Muteti, nafanya kazi hapa Mbooni Kikima, na tungependa gavana aelekeze upande ya hospitali ndio madawa ikue kwa wingi na vile au naiwa.
Naam, ni baadhi tu ya maoni ya wakazi hapa, lakini umesikia swala ambalo hapa Mashirima linaibuka ni swala la wale wafanyikazi wa kujitolea wanaitwa community health workers ambao mara nyingi huwa hawalipi, lakini kuna yale makubaliano ambapo yalikuwa yamewekwa kati yao na serikali wawe wakipewa kitu kidogo, na wanasema kwa miezi 7 iliyopita hawajaweza kupokea kitu. Ni swala ambalo wanasema gavana Mutula Kilonzo anafaa kuliangazia ili wasiweze kulemewa sana na maisha, na ni masuala mengine ya maji na masuala kama yale ya kuinua hali zao za kawaida. Kwa hivyo ndivyo baadhi ya maoni ya wakazi wa hapa Kikima. Sina ziada, Mashirima.